Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu Waislamu, jioni hii tutajifunza mambo manne yanayoweza kutuvunjia Ramadhani yetu, ama Ramadhani inaweza ikaharibika bila ya sisi kutambua kwa ya kwamba yamevunja ama Ramadhani yetu imeharibika. Jambo la kwanza, wewe au mtu yoyote atakayeamka usiku akala chakula alafu daku ikaisha kuamkia asubuhi tumbo likafura, ukawa unatoa gasi iliyooza, gasi mbaya ya watu inayotokea mdomoni imechafuka, hiyo pia inasababisha Ramadhani yako kuvunjika. Jambo la pili, unapotapika ukiwa umefunga Ramadhani pia huvunja Ramadhani yako, pia huvunjika. Na jambo la tatu, unapokuwa mgonjwa ukadungwa dawa, unapodungwa dawa mwilini pia huwa zinavunja Ramadhani yako itakuwa imevunjika, haitahesabika hiyo siku. Na jambo la nne, kina dada, unapokuwa katika siku, unapokuwa labda umefunga alafu siku zako zikakukuta upo katika Ramadhani, alafu aidha ukaanza siku ama kunyesha ikaanza kutoka damu ya hedhi ikaanza kutoka wakati umefunga, Ramadhani hiyo haiwezi hesabika, ila katika haya mama ambayo nimesema manne, lazima utalipia baada ya hizi vitu vinne zimeisha, na baada ya Ramadhani kuisha utakuwa upo na deni, utakuwa unadaiwa. Alafu jambo lingine la tano ni wewe mwanadamu unapokuwa umefunga alafu ulimi wako ukatamka, aidha kungekuwa na mzozo wa mapigano ama kugombana ama kutukanana. Utakuta Muislamu amefunga na anatukanana. Hiyo pia inasababisha Ramadhani yako huenda ikavunjika ikakosa kuhesabuliwa, na Muislamu kusema kuwa ya kwamba ngelaiti kama singefunga Ramadhani ningeweza kuingiliana na mke wangu au ningeweza kupiga au kupigana na mtu huyo mtu. Hilo jambo akisema hivyo, kwa hakika inavunja saumu yako, haiwezi kuhesabiwa hata kama utafunga siku ikaisha, isipokuwa ukaongea labda kwa kimakosa, kibahati mbaya, alafu ukaregea nyuma ukajua kwa ya kwamba umeteleza kwa maongezi, hapo ndipo unapoomba istighfar, uko na uwezo wa kuendelea na saumu yako. Kwa hivyo ni vyema lazima tuzingatie haya mambo unapokuwa Muislamu umefunga. Jambo la kwanza, hepukaneni kugombana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jambo la pili, hepukanana na matusi. Jambo la tatu, hepukana na kuochi movie chafu zisizokuwa za mawaidha kwako. Jambo la tatu ama la nne, hepukana mambo mengi ambao yamezungumzia na tutaenda mbali sana, yanayofanya yanaweza yakavunja Ramadhani zetu, lakini mambo mengi ni sisi ya tunayafanya na hatujui kama tunakosea, kwa sababu ya kukosa kufuatilia mawaidha tunayofundishwa kwa mitandao, tunayofundishwa na viongozi wetu, na hatutaki kuuliza. Alafu tena kuna jambo lingine linalovunja saumu ikakosa kuhesabika ni swala. Mwanadamu unapokuwa umeswali, unafunga na huwa hauswali, pia Ramadhani yako haihesabuliwi. Ni sawa sawa na mtu anayekulwa tu na njaa bila malipo yoyote. Kwa hivyo tuzingatie hayo mambo ambayo nimeyazungumza matano, Na tuyafanyie kazi, insha Allah tutafaidika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.